Lakini kadhalika katika faida ya saum ni atamarrun ala dhabti nafs au jihadi nafs. Saumu katika faida yake ni kumfundisha mtu kuweza kuicontrol na kuidhibiti nafsi yake. Utaona katika mwezi wa Ramadhani kuna watu ambao ni walevi wanaacha ulevi, wale ambao ni wazinifu wanaacha zinaa, wanaokula riba wanaacha kula riba, waongo wanaacha kudanganya, wale ambao ni wezi ambao wanaiba wanaacha wizi, wanawake ambao wanatembea kichwa wazi, wanatembea migongo wazi, ambao hawavai hijabu wanavaa hijabu za kisheria. Hii ni kuonyesha kwamba ikiwa mtu saumu yake ataifunga vizuri, ina uwezo wa kubadilisha aina ya mfumo wa maisha yake, kwa sababu saumu inamfundisha mtu namna ya kuizuia nafsi yake. Kitendo cha wewe kuamka asubuhi saa 11 asubuhi, unaweza ukajizuia kula, kunywa mpaka jioni. Maana yake unaweza ukajizuia katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuizuia nafsi yako katika vitu ambavyo havifai. Vile vile saumu katika faida yake au katika faida zake inafundisha watu kuwa na huruma. Yaani miongoni mwa faida za saumu ni kumfundisha mtu kuwa na huruma. Kivipi? Kwamba ikiwa kwa hurumia maskini, ikiwa wewe ni mtu ambaye una kipato, kuna watu ile njaa inavyowasugua, inavyowanyukua, basi ile hali inamfanya mtu kuwa na huruma kwa wenzake ambao njaa imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Kadhalika katika faida za kufunga ni masala mazima ya kwamba saumu inakusanya aina tatu za subira. Subira au uvumilivu katika sheria, wanawachuoni wanaugawa katika aina tatu. Kuna sabrun ala taatillah, kusubiri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu kuna sabrun ala maasiyatillah, kusubiri katika kumwasi Allah. Alafu kuna sabrun ala aqdarillahi almu'lima, kusubiri katika zile qadar za Allah subhanahu wa ta'ala katika majanga, matatizo ambayo yanaumiza. Sasa wanawachuoni akiwemo al-Imam Ibn Rajab al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alayhi, ambaye ni mwanachuoni alifariki mwaka wa 795, katika kitabu chake Lataif al-Maarif alivyokuwa anaelezea faida za saumu akasema kwamba saumu imekusanya aina tatu hizi za subira. Kivipi? Mtu anapokuwa anajizuia kula, anapojizuia kula ambayo chakula asili yake ni halali, lakini pale kimegeuka kuwa ni maharimillah, anajizuia kula, anajizuia jimai. Hapa tunasema mtu huyu anajizuia, yani sabru ala taatillah, lakini kadhalika sabru ala maasiyatillah. Na mtu anapojizuia na njaa, njaa inavyouma, kiu inavyouma, hapa mtu anafunzwa namna ya kuvumilia matatizo na zile kadari ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezikadiria kwa watu. Kwa hivyo ikiwa mtu atafunga vizuri saumu ya, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia na atamfanya mtu huyu kuwa ni mtu ambaye ana uvumilivu katika mambo yake. Na ndio hapo wanawachuoni wakasema saumu ujira wake hauna idadi maalum, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Allah subhanahu wa ta'ala anawalipa au kwa hakika wanalipwa wale wenye kusubiri ujira wao bila hesabu. Vile vile katika faida za kufunga saumu ni asaumu junna. Saumu ni kinga, inamzuia mtu kuingia katika fahisha, inamzuia mtu kuingia katika maasi, kwa sababu mtu anapokuwa ameshiba, mtu anapokuwa amekunywa vizuri, damu inatembea vizuri, inamfanya kwamba mtu huyu anaweza kaingia katika kutekeleza maasi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi akielezea kuhusiana na ndoa, akiwa anahimiza vijana waoe, akawaeleza kwamba kusema ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji wa man lam yastati fa alayhi bisawmi. Yule mtu ambaye hawezi kuoa anatakiwa afunge, kwa sababu saumu inakata yale matamanio ambayo yanatokana na kushiba. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na atujalie tuwe katika watu ambao tunafunga saumu ya Ramadhani ili tuweze kupata faida hizi ambazo zinapatikana katika ibada ya saum. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.